13 na 14. Biblia inasema 1 2 3.
Oh, haleluya. Sema ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu.
Haleluya. Ninakusihi kwa jina la Yesu ya kwamba mstari huu usitoke katika moyo wako. Na mimi nakwenda kushiriki na wewe neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua ukiwa umesimama. Wale wa madhabahu hii wanafahamu wakati tunasoma neno la Mungu tunakuwa tumesimama juu. Baada ya ibada hii, yeyote utakayekutana naye msalimie ukimwambia Bwana amenilipia deni. Hebu sema Bwana amenilipia deni.
Rudia tena, Bwana amelipa deni, amenilipia deni kwa jina la Yesu. Kila nililodaiwa na kuzimu na shetani na watu wabaya limelipwa, deni limelipwa.
Oh, haleluya. Umefika Wafalme wa Pili
sura ya 4.
Ninasoma pamoja na wewe, masikio yako ya rohoni yafungue. Mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia, yani aliyemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa
watumwa. Elisha akamwambia,
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani
nyumbani? Mama mjane akasema,
mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa
ya mafuta. Eliya akamwambia akasema,
nenda ukatake vyombo huko nje
kwa jirani zako wote,
vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa
wanao, ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe.
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye
akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Mafuta yakakoma.
Ndipo akaja akamwambia naye
yule mtu wa Mungu, akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako,
nayo yaliyosalia
uyatumie wewe na watoto wako.
Yehova, ninasimama patakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa ule moto na kwa lile wingu, wasikilizishe sauti yako watumishi wako. Yehova, uliokwenda msalabani ukalipa deni, ukasema imekwisha. Masikitiko yao, kuugua kwao, vifungo vyao, umaskini wao, magonjwa yao, taabu zao, machozi yao, kwa jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana ukanitumie. Ni sauti yako, ni kinywa chako, ile mamlaka na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ikashuke kwa ajili ya watu wako,
nami niko tayari unitumie katika jina la Yesu Kristo. Amina. Waweza kuketi.
Yesu Kristo amekulipia deni. Deni ni hali ya kudaiwa. Deni ni kitu kinachokufanya ukose uhuru.
Ni kitu kinachokufanya ujisikie mtumwa. Deni ni kitu ambacho kinakufanya yule anayekudai usiwe na amani naye. Dhambi ni deni, na kama dhambi ni deni, deni
Ni dhambi.
Wapo wanaokudai roho yako, ndio maana walitumwa wakaweka roho ya mauti katika tumbo lako. Wapo wanaodai kitu ulichokikalia. Wapo wanaodai biashara ulionayo. Inawezekana hauna uwezo wa kulipa. Inawezekana unawajua ama hauwajui, lakini maisha ya mwanadamu ni deni. Biblia inasema mtu yeyote asikudai kitu chochote isipokuwa upendo. Wanaonena mabaya juu yako, lipo jambo ambalo
wanaliona ni deni.
Biblia inasema mtumishi wa Mungu yeye aliyekuwa mwana wa nabii, maana yake ni kwamba alikuwa akitumika katika unabii, akitumika na Elia, akitumika na Elisha, akitumika na Yeremia, akitumika na manabii. Alikuwa anamwogopa Mungu, na maana ya kumwogopa Mungu sio kuingia kanisani wakati unatenda dhambi, sio kuingia kanisani wakati unazini, sio kuingia kanisani wakati unanena mabaya juu ya watu. Yeye anayeogopa Mungu, anayetetemeka mbele za Bwana ni mcha Mungu, anautafuta utakatifu, hutafuta amani na watu wote. Mume wa mjane huyu alikuwa mmoja wa wana wa wanabii. Nami nasema haijalishi utamtumikia Mungu ukakosa vitu vya dunia, haijalishi kwamba utamtumikia Mungu ukafa maskini, hauna akiba benki, hauna mashamba, hauna nyumba, usimwache Yehova. Yeye fedha, dhahabu ni mali yake. Dunia unapita, songa mbele, ihubiri Injili iliyo wokovu na uzima wa milele. Wakati ule kulikuwa na utumwa, watu walichukuliwa utumwa. Ukiwa na deni ukashindwa kulipa, utakwenda kufanya kazi kwa miaka, na mshahara wako, ujira wako utachukuliwa kulipa deni.
Haleluya. Mgeukie jirani yako, muulize, je, kuna kitu unanidai? Rudia tena, kuna kitu unanidai? Mbona unaondoa amani yangu? Mbona unaondoa furaha yangu?
Mwambie Yesu alilipa. Mwambie au nimkumbushe.
Oh, haleluya.
Mtu anayedaiwa na asiweze kulipa ni mtu mwenye kilio, ni mtu mwenye huzuni. Siku moja Elisha aliingia nyumbani kwa mama huyu mjane. Alipopiga hodi, mjane alijua ni mdeni wake. Pengine alichungulia katika dirisha, pengine alichungulia katika mlango, maana alijua wakati wote watoto wake wawili watachukuliwa utumwani. Lakini sikiliza nikwambie siku ya leo, yeye Bwana alijua siwezi kuendeleza huzuni, siwezi kuendeleza mateso, siwezi kuendeleza kilio. Kwa mjane huyo nimemwita mtumishi wangu, yeye anayedai nitalipa deni, yeye anayedai nitamlipa kila analo nidai. Nami ninajua Bwana hatakuacha upite katika hicho kilio, katika hayo machozi, katika hayo Simama kwa ajili yako, atamtuma mtu mmoja ambaye humjue, utashangaa akisimama, akija kama malaika, umpokee. Mwenye nguo za kuchanika mpokee, yeye mwenye heshima mpokee. Na mtuma malaika katika maisha yako, yeye ambaye atakuja kukwambia mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta. Oh, haleluya! Mungu hawezi kukuacha ukawa na misiba miwili. Mungu ninamjua na kumtumikia hata kuacha. Sikiliza yale yaliyotokea katika maisha yako. Inawezekana ni msiba, nami siwezi kuruhusu. Amenituma Yesu. Bwana hawezi kuruhusu uendelee kulia, uendelee kuugua, uendelee kutukanwa, uendelee katika umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyesema imekwisha, anazungumza na mtu mmoja mchana huu leo. Kile unachokidharau katika nyumba yako ni mafuta. Sema mafuta. Ninajua wanakudharau, lakini wewe ni mafuta. Sema mimi ni mafuta. Rudia tena, mimi ni mafuta. Elisha alipomuuliza yule mwanamke, akamwambia una kitu gani ndani? Akasema sina kitu. Nami nasema usijidharau. Haleluya, usijidharau. Karama yako ni mafuta, uimbaji wako ni mafuta, kwa damu ya mwana kondoo. Mafuta hayo yamiminwe, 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 yakawe baraka na uzima katika maisha yako.
Hebu sema wanaonidharau
hawajui ya kwamba mimi ni mafuta yenye thamani. Nami ndivyo ninavyokwambia, wanaopigana na wewe, wanaosimama wakikubali kutumwa na kuzimu, hawajui ya kwamba kesho yako Bwana amekwisha itayarisha. Hawajui ya kwamba kesho yako ni ya furaha. Hawajui ya kwamba kesho yako inaogofya. Hawajui ya kwamba wewe ni chombo. Hawajui ya kwamba vile wanavyokudharau leo, kesho yako imekwisha badilishwa. Hebu sema kesho yangu imebadilishwa.
Oh, haleluya.
Akamwambia ni mafuta tu. Naye akasema chukua chupa ya mafuta, chupa ulionayo, nenda kwa majirani, nenda kwa majirani, wewe uliyepungukiwa, nenda kwa majirani, waambie leo sikuja kukopa vyombo, waambie leo sikuja kuwazima vyombo, waambie leo sikuja kuwazima fedha, sikuja kuwazima nguo ya kuvaa, sikuja kuwazima fedha, sikuja kuwazima shamba, sikuja kusema mnipokee nilale kwenu, nimekuja kuwazima vyombo. Vyombo vya nini? Elisha alimwambia toka Mtambani, toka nenda Dovya, toka Mivinjeni, Chasimba, Manzese, Peramiho.
Oh, haleluya.
Usitake vichache, mwambie Bwana leo ninataka vingi kutoka kwako. Akakusanya vyombo nyumba Walipokusanya, Elisha akamwambia mimina, sema na mimina.
kwa nyumba.
Akaanza kumimina, akaanza kumimina, akaanza kumimina. Vyombo vya Boko vikajaa, vya Tegeta vikajaa, vya Bunju vikajaa, vya Mlandizi vikajaa, vya Machero vikajaa.
Oh, haleluya.
Akasema walete vya Chalinze vikajaa, akasema nenda Songea vikajaa, nenda Manyara vikajaa. Akaanza kutafuta vyombo, kiwango cha kujaa, kiwango cha kusukasuka, kiwango cha kushiriwa, cha kumwagika, ndicho ninachokupimia leo kwa jina la Yesu.
Akamuuliza mwanao, viko wapi vyombo? Akasema
hakuna chombo kilichosalia katika nyumba za majirani zetu. Hata vijiko tumeleta vimejaa, hata vikombe tumeleta vimejaa, vyote vimejaa. Ndipo mafuta yale yakakoma. Mwanamke akaenda kwa Elisha
akamwambia yamekoma. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Oh, haleluya. Akamwambia uza ukalipe deni, uza ukalipe deni. Akauza, akauza, akauza. Akamwambia nenda, unanidai upendo chukua, unanidai amani chukua, umenisema sana chukua, unataka roho yangu chukua, unataka watoto wangu chukua, maana watoto wangu hawatakwenda utumwani, hawataishi utumwani, hawawezi.
Chukuliwa utumwani, wala biashara yangu haitakufa, wala maisha yangu hayatatengwa na kuzimu. Haleluya! Unajua, baada ya hapo aliyemdai
Alikuja aliyemdai. Njoo, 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 njoo. Alikuja aliyemdai. Alikuja anayemdai. Alikuja anayemdai. Alikuja anayemdai. Mwenyekiti. Alikuja anayemdai.
Hebu sikia, fikiria anayekudai, anayekudai akaanza nyimbo, akasema,
Hebu sema nyimbo.
akaanza nyimbo. Si unajua Bwana, wale wanaoona wameinuliwa, wale wanaoona ya kwamba bila wao wewe hauna maisha. Yule anayemdai
Huyo ndio anayemdai.
alipofika akaanza kumwambia, nimekuja, nimekuja, nimekuja. Sikiliza, yule mjane akamwambia karibu, akamwambia karibu, akamwambia keti basi, keti basi, keti. Anaanza kusema, wakati mume wako akiwa hai hukuweza kulipa, hamukuweza kulipa, kwa nini unaniketisha? Kwa nini unaniketisha? Itakuwa sasa wewe na watoto wako, itakuwa sasa. Sema ya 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 ya, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Akamwambia, wewe tulia, unataka nini? Juisi ile inaitwa tropical, wewe tulia tu, wewe, mimi nataka deni langu. Hapana, hata yale mayai yale yaliyochanganywa yanaitwa Spanish, mtoto wangu atatekeleza, ataleta hata kale kandama tumeandaa, maana umetuhifadhi sana. Ninataka wachukue watoto wangu wapeleke utumwani baada ya wewe kunywa maji. Akasema, wewe mama, ondoka mahali hapa. Mama akaanza kumwambia, yeye alijua mume wangu atafariki, alijua na madeni, alimwacha atumike ili alipe atakapoondoka. Niliishi katika utukufu, wewe hauna kitu, wewe hauna kitu. Mimi ni Bwana, Bwana mabwana. Pokea, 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 pokea. Akamwambia, unataka mara ngapi? Maradufu. Kama ulikuwa unamdai 100 nakupa 200, kama unamdai 10 nakupa 20. Oh, haleluya! Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akulipie kila lililo deni, kila lililo mwiba kwa damu ya mwana kondoo.
Mama akawaita watoto. Ita watoto. Luka, njoo. Joyce, njoo. Luka amesahau jina lake sasa.
Oh, haleluya! Freddy,
Njoo.
Fausta, njoo.
Haleluya.
Amina, amina. Neno la Mungu linasema walijifungia.
Huyo ni Joyce. Amina.
Walijifungia. Akamwambia, watoto wangu, mtumishi wa Mungu alisema uingie ndani katika chumba cha ndani tukajifungie. Sikia Joyce, sikia Freddy, unaona fedha, unamwona huyo alikuja kuwachukua utumwani. Bwana amelipa, Bwana amelipa, hamutakuwa tena watumwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hamutakuwa watumwa, hamutakuwa wagonjwa, hamutadharauliwa, hamutatishwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, lazima upate muda wa kujifungia, lazima upate muda wa kujifungia. Elisha aliambia ile familia, mjifungie mkae pamoja na mimi ninakufungia, ninakufungia, ninakujengea boma, boma la chuma, ninakujengea ukuta, ukuta wa shaba. Hawatakuona, majini hayatakuona, mapepo hayatakuona, tunguli hazitapenya, uchawi hautatiza, wala roho za chuma ulete, wala watakuangusha. Sema nimejifungia, nimejifungia. Oh, haleluya! Na lazima watu wajue. Pokea baraka za ndani kutoka ndani, pokea, Divai imekwisha, soda zimekwisha, kinywaji kimekwisha. Yeye Yesu akwenda nje akawaambia, jazeni mabarasi, jazeni mabarasi, jazeni mabarasi. Wakashangaa walipojaza yale maji, yale maji yakawa divai. Oh, hata mwisho wa harusi Bwana akawapigania kwa damu ya mwana-kondoo. Ndivyo ninavyoagiza. Sikiliza nikwambie, wapo watu wanaosubiri
Watoto wako wachukuliwe utumwani, wanasubiri biashara yako ife, wanasubiri uaibike,
wanangojea lile tatizo ambalo limepangwa katika siku ya uovu lije katika maisha yako. Lakini sikia nikwambie, haijalishi wanaidai roho yako, Bwana wa mabwana amekwisha ipa msalabani, hawataiona ile picha. Wanadai watoto wako, ndoa wako, mume wako, uzuri wako, kazi yako, kwa damu ya mwana kondoo ninawalipa, wala hawatakuona, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hamani aliwadai Wayahudi uzima, aliwadai uzima, alipata mamlaka, alipata kibali cha kuwaua Wayahudi. Lakini sikia nikwambie, haijalishi na kibali cha shetani yeye aitwaye Ibilisi, haijalishi wametumwa na mchawi wa wachawi, haijalishi wametumwa na msoma nyota, na imeandikwa katika sanduku la agano kuzimu, kibali chochote kile cha kuja kukukamata, kumkamata mtoto wako, kumpeleka kuzimu, kumkamata mke wako, ndoa iharibike, kuikamata afya yako, kukaa katika kifua chako, katika tumbo lako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kila lililopangwa linaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Hautaondoka, hautaondoka. Watasubiri sana ufe, hautakufa. Watasubiri sana ndoa yako ivunjike, haitavunjika. Watasubiri sana ya kwamba ushindwe, hautashindwa. Aibu itawapata wao, fedheha itawapata wao, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Sikia nikwambie, kabla siku ya uovu haijafika, Mungu anashuka. Kabla siku ya uovu haijafika, Yehova anashuka. Kabla siku za kiganga na kichawi, kabla kalenda zao hazijatimia, oh, haleluya, anatuma malaika, anatuma malaika. Wakati unalia, wakati unasema nimefika mwisho, ndipo Yehova anaangaza mianga, wala usichoke. Unauma, unasema ninaona roho ya mauti, roho ya mauti imezuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Unasikia maneno ya watu, unasema haitakuwa, haitawezekana. Siku iliyopangwa Yesu anashuka usiku kabla ya siku. Oh, haleluya! Ndivyo ilivyokuwa wakati Herode anapanga kumuua Petro, wakati wanafanya sherehe ya kwamba atakufa, asubuhi yake atakufa. Biblia yangu inasema alituma malaika usiku akamtoa Petro. Ndivyo itakavyokuwa. Mungu atakutoa leo katika shida yako. Wako wanaokudai, hawakudai fedha, wanadai hata imani yako. Wapo waliotumwa wanadai uende kuzimu. Kama watu wanaanza kuhubiri wakisema hakuna haja ya kutoa sadaka, wametumwa roho yako. Wapo watu ambao wanahubiri wanasema mafuta ndio yanayoponya, wanaitaka roho yako. Wapo watu wanaosema njoo ule keki ya upako, wametumwa roho yako hawataipata, biashara yako hawataipata, ndoa yako hawataipata, elimu yako, kazi yako, kibao chako, karama yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na kutabiria leo ya kwamba lile tatizo lako mwisho leo,
Ile huzuni yako mwisho leo, ule ugonjwa mwisho ni leo. Umekata tamaa, umekata tamaa, ile roho ya mauti mwisho ni leo, wala usijisikie kufa kufa. Ametuma Yehova kukulipia deni, ametuma Bwana kukulipia deni. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili hatupambani na jinsi mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, kila ngome iliyosimama
na watoto wako hawaeleweki, inang'oka,
inang'oka, kwa uzao wako haueleweki, unavunjwa, ile mauti inavunjwa, ile ngome inavunjwa, madhabahu zinavunjwa, ndoa zao zinavunjwa kwa jina la Yesu.
Wangapi waliingia mahali hapa hawana amani kabisa, wanasema itakuwaje? Nyosha. Uliingia hapa huna amani.
Haleluya! Ninatamka ya kwamba Bwana atakupigania. Ninatamka ya kwamba Bwana anarudisha amani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wala haudaiwi fedha, lakini unadaiwa maisha yako tu, unadaiwa vile unavyotembea tu, unadaiwa vile unavyocheka tu, unadaiwa tu
mbuzi unazofuga. Yaani mwingine akiona hata una mbuzi 10 ni shida, akiona hata una gauni la kumimila ni shida,
akiona tu ukisimama na kuongea vizuri watu wakacheka, tayari yeye ni deni, anakutafuta. Wameshindwa kwa damu ya mwana-kondoo, ninawapiga, ninawapiga, ninawapiga kwa jina la Yesu. Ile kesi yako unashinda, ule uwanja wako unarudishiwa, lile deni unalodaiwa linalipwa. Haijalishi umekopesha kwa watu wanne watano, haujaweza hata
kulipa. Wapo watu anakopa kwa huyu anashindwa kulipa, ili amlipe huyu anakopa kwa huyu analipa, anashindwa hapa, anashindwa hapa, ili amlipe huyu anakopa tena kwa huyu.
Katika jina la Yesu, kila kilichozuiliwa katika maisha yako ninaking'oa kwa jina la Yesu. Yeye aliyelipa deni akulipie deni, akulipie deni, aondoe aibu yako. Vazi la magunia, vazi lililochanika, ninaling'oa kwa damu ya mwana kondoo. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu ling'oke katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Mwingine anashindwa kuja kanisa. Kuna mtu akimwona tu anamshika. Amina.
Kuna mtu
anashindwa kuja kanisani kwa sababu anadhani ametenda dhambi sana.
Sikia nikwambie, yeye anaitwa kahaba Rahabu wa Yeriko alimzaa Yesu. Haijalishi umetenda dhambi gani, haijalishi watu wamekupaka matope, haijalishi watu wamekushusha chini, amenituma Yesu kukwambia wewe ni wa thamani, anakuinua leo. Inuka pale ulipo kwa jina la Yesu, maana japokuwa dhambi yako itakuwa nyekundu kama bendera, anaiosha, anaitakasa, anaisafisha, itakuwa safi kama theluji.
Haleluya. Mtu mmoja Jumapili iliyopita akasema kila nikiuza hela hazionekani, anadaiwa, si ndio? Zinaenda wapi? Zinalipa deni, zinaenda kusikojulikana.
Haleluya.
Deni lilikwisha lipa. Yupo mtu ambaye hawezi kusimama tena katika maombi, ameminywa. Hawezi kusimama katika huduma, anadaiwa.
Katika jina la Yesu, kila kamba na minyororo iliyofunga maisha yako inaing'oa kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema Elisha akamwambia, lipa yatakayosalia, uza kwa damu ya mwana kondoo. Sema napokea mafuta, napokea mafuta kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mwimbaji, hayo ni mafuta yako. Wewe uliye mwinjilisti, hayo ni mafuta yako, yakakutunze. Mwanakwaya yakakutunze, Mungu yakakutunze. Hayo ni maisha yako, hayo ni maisha yako. Bwana ataonekana kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utalipa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, mwana wa Mungu aliye hai, wala hakutakuwa na deni
kwa uzao wako. Sema kwa jina la Yesu,
wazazi wangu walidaiwa, mimi sitadaiwa. Yesu amelipa, Yesu amelipa kwa damu ya mwana kondoo. Ile laana iliyo katika familia yako haitakuwa kwa watoto wako, iliyokuwa kwa wazazi wako haitakuwa katika biashara yako, iliyokuwa kwa jamaa yako inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wala hapana atakaye kushitaki juu ya matendo ya baba yako, ya mababu zako, ya ukoo wako. Amelipa, amelipa, mimina, mimina kwa jina la Yesu Kristo. Watashangaa ya kwamba unatoka, hautafanana na baba yako wala na mama yako wala na mababu zako. Utukufu hata utukufu kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu. Unajiona mnyonge, unajiona sio kitu,
Bwana wa mabwana anakuinua. Mshike jirani yako mkono na usimame, mwambie hivi, kwa miaka mingi umeonekana wewe sio kitu.
Mwambie nakutabiria, wewe ni chupa, chupa ya mafuta. Mwambie wewe ni mafuta, mafuta yasiyokoma, yanayolipa deni. Utawalipa deni wanaokudai, wanaotafuta roho yako, utawalipa deni Biashara yako utawalipa deni wanaotafuta huduma yako, utawalipa deni wanaokusema mabaya. Bwana mabwana amenituma. Pokea, mwambie pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mshangilie Yehova kwa makofi. Amina, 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 amina. Yeye Elisha alikuja kwa mjane kumvika vazi la utukufu, sio vazi la umaskini, sio vazi la machozi wala la kutokuwa na amani. Alikuja kumvika vazi lenye utukufu. Sema ninavaa utukufu. Sema narudisha heshima. Sema napokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako namna hii, simama juu. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru
kwa sababu
ulilipa deni. Sikuwa kitu
mbele za watu, lakini leo kwa mafuta yako umelipa deni la maisha yangu, la magonjwa, la umaskini, la kukataliwa, la kushusha. Yesu, pokea utukufu ndani mwako, ndani mwa damu yako Yesu. Nitasimama, unilinde, niwekee, nijengee boma, boma la chuma, nijengee ukuta, ukuta wa shaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea utukufu milele yote. Kwa uzao wangu, kwa uzao wangu naacha urithi, hawatadaiwa. Kwa kizazi changu wapokee urithi, hawatadaiwa, kwa jina la Yesu.
Mshangilie Yehova kwa makofi.
Haleluya, haleluya. Nenda mbele za Bwana sasa, utakwenda mbele za Bwana sasa, utakwenda mbele za Bwana sasa. Umwambie ninakushukuru Yehova, umefuta machozi yangu, ule msiba umefuta, watoto wangu utumwani, nami ningekuwa mtumwa, ndoa yangu utumwani, biashara yangu ingebiwa, ningeshushwa chini, ningepelekwa kuzimu. Bwana mabwana, umetenda muujiza. Mwambie ninakushukuru kwa ajili ya mafuta, umemimina mafuta, umemimina uweza, umenitoa katika kudharauliwa, umenitoa katika magonjwa, umenitoa katika unyonge. Mwambie Bwana ninakushukuru, pokea sifa na utukufu. Tena fanya vita, mwambie wote waliokuwa wanakudai, ninawalipa kwa damu ya mwana-kondoo, ninawalipa kwa damu ya mwana-kondoo. Sema ninawalipa. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, unalolitamka linakuwa. Maana Bwana alisema iwe nuru, ikawa nuru, iwe nuru, ikawa nuru. Yeye aliumba kwa neno, na kwa neno lako unaumba. Kwa damu ya mwana-kondoo. Mwambie Bwana, wanaodai biashara yako unawalipa, wanatafuta kazi yako unawalipa, wanatafuta afya yako unawalipa, kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaokudai fedha unawalipa, kwa jina la Yesu Kristo unawalipa, unawalipa. Mwambie Ibilisi aitwaye Shetani, nyoka wa awali, nyoka wa kwanza analipa leo. Juu ya msalaba alisema imekwisha. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu ninainua maombi ya watakatifu wako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila deni na hati ya mashitaka naifuta, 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 naifuta kazi zao, ninafuta madeni, madai ya kuzimu, ya shetani, wachawi, wasoma nyota, wapiga ramli, kwa damu ya mwana-kondoo ninalipa, kwa damu ya mwana-kondoo. Binti huyu analipa, kaka huyu analipa, mama huyu analipa, kwa damu ya mwana-kondoo. Imetosha kudharauliwa, hawatachukuliwa utumwa, hawatadharauliwa, hawatashushwa chini kwa jina la Yesu. Watoto wao, ukoo wao, kazi zao, biashara zao, ninawavika vazi la utukufu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, utukufu hata utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema waliokusanyana kinyume na shauri yako wataanguka. Ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawaangusha kwa jina la Yesu. Mungu wa dunia yote, Mungu wa miungu, kwa damu ya mwana-kondoo lipa deni. Machozi yao unayajua, ulimwambia Musa, maumivu yao unayajua, ulimwambia Musa, rudisha amani yao, rudisha furaha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mafuta mimina, mafuta yanayolipa, mafuta yasiyokatika, ule upako na nguvu katika maisha yao, kwa damu ya mwana-kondoo. Nanyesha mvua, nanyesha mvua, nanyesha mvua, nanyesha mvua, nalipata kwa damu ya mwana-kondoo. Imekwisha, imekwisha. Vita iliyokuwa wananyamazishwa, wachawi na waganga wananyamazishwa, wapiga ramli, wasome
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unahitaji maombi maalum. Baada ya maombi maalum, maharusi wanaingia, hakuna hata kupumzika. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Yanena wokovu. Yanena wokovu. Yanena wokovu. Wewe ambaye bado huamini ya kwamba deni limelipwa, haijalishi tatizo lako ni nini. Haleluya. Yesu aliyenituma mamlaka yake yuko mahali hapa. Yesu aliyenituma ana nguvu. Simama katika madhabahu hii. Deni limelipwa, wanadai roho yako, nafsi yako inakombolewa leo.
Wamekufunga, wamekuweka katika mashimo na magereza
Kule kuzimu unafunguliwa.
Mwamini Bwana, yeye anaweza, yeye
ana nguvu. Inanena mema.
Hotuba yake, achilia hotuba yake, achilia hotuba yake, achilia uzao wake, achilia tumbo lake. Umetumwa ukaketi, ewe roho ya mauti, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ondoka, achilia mtoto wake, achilia mume wake, achilia mtoto wake, achilia mume wake, achilia fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto. Unanijua, amenituma Yesu, kwa hivyo achia, achiliana, achilia hotuba yake, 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 achilia karama yake. Deni limelipwa, unapigwa, unapigwa, unang'olewa, ninang'oa, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka. Ewe pepo ng'oka, ewe pepo ng'oka, ewe pepo ng'oka, ewe pepo ng'oka, unang'oka kutoka katika kifua, unang'oka kutoka katika tumbo. Ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo, nenda kuzimu na usirudi tena. Fire, moto, anga, fire, moto, anga, fire, moto.
Katika mkono wake tafadhali, shika mkono wake wa kulia, shika mkono wake wa kulia. Futa hiyo chapa, futa mkono wake wa kulia. Dada huyu anahitaji kusimama patakatifu, anahitaji, amepewa kalama na kuzimu imeiba.
Achilia tumbo lake, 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 achilia tumbo lake. Umeketi katika tumbo, tumbo la chini, tumbo la juu, unang'oka, unang'oka, naomba upya tumbo la hawa, naomba upya tumbo la hawa. Maumivu yanang'oka, mateso yanang'oka, magonjwa yanang'oka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Moto kutoka katika utosi hata kwenye unyayo, ninamimina, ninamimina kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lile deni limelipwa kwa jina la Yesu.
Mshike mkono wake wa kushoto.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu katika tumbo lake, ninaomba upya tumbo, ninaomba upya tumbo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Mama Masisi, mwambie binti huyu, mshike tumboni, mshike tumboni,
ombea tumbo lake, ombea tumbo la chini, ombea tumbo la juu, ombea tumbo la chini, ombea tumbo la juu. Mwachilie dada huyu. Yesu amenituma nimkomboe, amenituma. Ndani mwangu kuna mwali wa moto, kuna mwali wa moto, uondoke, achilia maisha yake, ninakuamuru nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za kiganga, umeketi katika kifua, ondoka, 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 unapigwa, unapigwa kwa moto, unapigwa kwa moto, unapigwa.
ng'oka,
Achilia mifupa yake, achilia nyama, achilia, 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 achilia. Ninang'oa kwa upanga, ninang'oa kwa upanga. Ewe pepo, ewe pepo, ewe joka, ng'oka, nenda kuzimu, makao yako ni kuzimu, chini ya bahari. Achilia binti huyo, ninamtoa katika magereza juu, gereza la kwanza juu, geti la kwanza juu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Baba, Sabiani, Sharifa, oka, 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 oka. Kila chapa katika mwili ninazing'oa, kila madhabahu katika mwili ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kwa moto, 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 inang'oka madhabahu zinang'oka kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za kuzimu, toka, achilia.
Maliza.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninapigana na majini, ninapigana na uchawi, na tofauti zao, vyombo vyao navunja, chupa zao navunja, vinavunjika, chupa zao navunja, chupa zao navunja, vyombo vyao navunja. Fire, fire, anatuma malaika na upanga, anatuma malaika na ile nguzo, na ile nguzo ya moto, ya moto, nanyunyiza, namakataa, namakataa, damu ya Mwana-Kondoo ninakuamrisha, ondoka, ondoka na usirudi tena, ondoka usirudi tena, ondoka usirudi tena. Makao yako ni baharini, makao yako ni chini ya bahari. Ondoa, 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 achilia, achilia. Ninasema na wewe unanijua, amenituma Yesu unanijua, amenituma Yesu unanijua, amenituma Yesu unanijua, amenituma Yesu unanijua, amenituma nimkomboe, amenituma nimkomboe, amenituma nimkomboe, amenituma nimkomboe. Unanijua, kuzimu unanijua, pepo unanijua. Nina chapa za Yesu, nina chapa za Yesu. Amenipa moto, amenipa moto, amenipa moto, amenipa moto. Ninakomboa, toka, achilia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aliye ndani yako ni mkuu, ni mkuu kuliko wewe, ni mkuu kuliko kuzimu, ni mkuu kuliko mashetani, ni mkuu kuliko kila kona, ni mkuu kuliko yule joka, ni mkuu kuliko malkia wa mbinguni, ni mkuu kuliko mkuu wa bahari. Amenituma njoo. Toka kuzimu anapigwa, majini yanapigwa, mapepo yanapigwa, majini yanapigwa kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto, nyoka anapigwa, silaha zao zinapigwa kwa moto la, kwa moto la, unapigwa. Ondoka, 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 huna makao, huna makao. Leo ni mwisho. Ni nani deni? Amelipiwa deni. Unamtuma, umekuja kuchukua nini? Umekuja kuchukua nini? Umwachie ndoto, mwachie mambo, achie uzao wake, achia roho yake, achia kipawa chake, achia kipawa chake, achia roho yake, achia nyota yake, achia roho yake. Amenipa mamlaka Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ondoka, ondoka, ondoka na usirudi tena. Uliweka maagano naye, maagano ya mauti ninayafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maagano ya mauti, mikataba ya mauti katika jina la Yesu, inakuja kwa jina la Yesu. Fire, vita, upanga, nyundo, fire, vita, upanga, nyundo, unapigwa, uchawi unapigwa, mapanga, mizizi zao, tofali zao, chupa zao, madhabahu zao, inavunjwa, inavunjwa juu, unaachilia juu, damu juu, damu juu, unaachilia juu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, kwa damu ya Bwana, hilo jina lake nasema na binti huyu, ulilipa deni juu ya msalaba, ulilipa deni kwa ajili yake, nilitoa roho yake na nafsi yake, ninaponya nafsi yake. Yeye anayeondoka, aliyetuma ondoka. Oh, hujasikia ondoka. Oh, hujasikia ondoka. Oh, hujanijua ondoka. Amenituma Yesu, amenituma Yesu, amenituma Yesu, amenituma nimwokoe, amenituma nimwokoe, amenituma nimwokoe, amenipa funguo, ninafungua binti huyu, ninafungua binti huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapa sasa ondoka, aliyekutuma anapigwa, aliyekutuma anapigwa, kwa upanga anapigwa, kwa moto anapigwa, kwa upanga anapigwa, kwa upanga anapigwa.
Juu ya maisha yake. Ewe pepo, ninakuamuru
Kwa upanga anapigwa, aliyekutuma anapigwa, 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 majini anapigwa, mapepo anapigwa, uchawi unavunjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa
Katika jina la Yesu ninakuamuru, katika jina la Yesu, hauna mamlaka ya ulimwengu huu, hauna mamlaka ya ulimwengu huu.
Achia silsila, achia, achia shingo, achia shingo, achia kichwa chake, achia shingo, achia kichwa chake, achia shingo.
Ewe pepo, toka, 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 katika jina la Yesu.
Ninarudisha uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maumivu ya nguvu za giza, ya kipepo na kichawi ng'oka kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Mwache huyo, mwache huyo, hauna mamlaka ya pepo, hauna mamlaka ya ulimwengu huu, hauna mamlaka ya ulimwengu huu.
Ng'oka ninaamuru, ng'oka ninaamuru, ng'oka ninaamuru. Huna mamlaka ya kuchukua akili yake, wala ufahamu wake, wala maarifa yake.
Ninakuamuru pepo, ninakuamuru pepo, ninakuamuru pepo, hauna mamlaka.
Atakuwa kichwa, atasimama, atakuwa mkia. Narudisha uzima katika damu na mifupa, katika damu na nyama.
Toka, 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 achilia damu ya Yesu.
Toka nguvu za giza, toka madhabahu za giza, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Achia, ondoka pepo, ondoka pepo, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka.
Vifungo vya mauti, vifungo vya magonjwa, anguka. Ninasema na wewe ugonjwa, kwa jina lako ondoka, kwa jina lako hama, kwa jina lako nakung'oa, utakaa kwa kisira tena, kwa jina la uzima.
Hauna mamlaka juu ya hekalu, hauna mamlaka juu ya nyumba hii, hauna mamlaka tena. Hii ni saa yako ya kurudi ulikotoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maumivu ya mwili, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya shingo, toka ninaamuru kwa jina la kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Asante Yesu, asante Yesu.
Ninasimama hapa dada huyu, haijalishi ana deni, haijalishi anadaiwa roho yake, ameweka magonjwa katika afya yake, haijalishi kuna vita katika maisha yake, ninasimama kinyume na nguvu za giza na mkutano wa kuzimu na maagano ya mauti kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ninakushukuru Bwana, asante Yesu. Umestahili sifa umestahili sifa. Ewe pepo, toka, toka! Hauna mamlaka juu ya mwili huu tena. Hii sio saa yako ya kuishi ndani ya hekalu hili.
Yeye aliyesimama kinyume na makusudi ya Bwana anaanguka, anapigwa, anaanguka, anapigwa, anaanguka, anapigwa kwa jina la Yesu.
Saa yako imekwisha, saa yako imekwisha. Rudi ulikotoka. Huna mamlaka tena mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huna mamlaka tena juu ya hekalu.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, tongore, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ee Bwana wa mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu, hakuna
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, nguvu za giza, nguvu za kipepo, achia, mwachie dada huyu, mwachie dada huyu, mwachie dada huyu, mwachie dada huyu.
kwa ajili ya mama huyu. Tazama, amepiga hatua katika nyumba. Asante. Ewe pepo mchafu unaorudi kwa kupiga juu ya mama huyu, ninakuamuru tangu sasa, hauna makao tena.
Ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, nafanya vita niking'oa magonjwa. Wewe uniangalie tu, uso wangu unang'ara, uso wangu una nuru, uso wangu ni wa utukufu, maana nimemvaa Yesu, nimemvaa Yesu, nimemvaa Yesu.
Umestahili hauna mamlaka tena, hauna nafasi tena ya kuishi katika hekalu la Roho Mtakatifu. Hauna mamlaka tena. Muda huu umekwisha, muda huu umekwisha, muda huu umekwisha.
Amenituma kwa binti huyo ya kwamba nimwite alikofungwa, alikofungwa, majini yang'oke, mapepo yang'oke, kutoka na tumbo, kutoka katika kifua, ng'oka, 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 naachilia mwali wa moto, ugua, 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 kwa mwali wa moto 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 ugua.
Leo ni saa yako ya kurudi ulikotoka, ni saa yako ya kurudi ulikotoka. Huna mamlaka tena ya kuwepo katika hekalu hili. Ili hekalu la Roho Mtakatifu ni hekalu ya Yesu Kristo, ni mwili wa Roho Mtakatifu. Ewe pepo mchafu, ewe pepo mchafu, ninakuamuru katika jina la Yesu, ninakuamuru katika jina la Yesu, toka hapa urudi ulikotoka. Ninakuamuru tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuamuru pepo mchafu, enda chini, urudi ulikotoka.
Utasema leo wewe ni nani? Maana amenituma Yesu. Yesu amenituma. Wewe utatamka ni nani aliyekutuma. Aliyekutuma anapigwa, aliyekutuma anapigwa.
Maana mama huyu sasa amekuwa hekalu takatifu, hakuna nafasi tena kuishi na pepo, hakuna nafasi tena ya mapepo kukaa ndani yake.
Utausema huko chini ya bahari nitashuka, ni vyumba vya mauti nitakwenda, ni kwenye milima yao nitakwenda, ni kwenye madhabahu zao nitakwenda.
Toka pepo, katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru ewe pepo uliojificha, ewe pepo uliojificha, katika jina la Yesu ninakuamuru sasa, ukamwache mama huyu, ukamwache mama huyu, umestahili kuomba sasa, ninakuamuru
Ni nani aliyekutuma ulete mateso kwa binti huyo? Ni nani aliyekutuma? Ni nani aliyekutuma? Ninakung'oa ng'oka, ninakung'oa ng'oka, ninakung'oa ng'oka, kwa upanga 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 ng'oka, kwa nyongo unapigwa, kwa nyongo unaangushwa.
Ninakuamuru tangu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Ewe pepo mchafu uliokaa ndani ya hekalu hili, haustahili tena, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani ya hekalu hili katika jina la Yesu Kristo.
Achilia miguu yake, achilia nyayo zake, achilia miguu yake, achilia nyayo zake, achilia miguu yake, achilia nyayo zake, achilia nyayo zake, achilia nyayo zake, achilia nyayo zake, achilia nyayo zake.
Ewe Bwana majeshi, ukaonekane sasa, ukajidhihirishe sasa, ukaonekane sasa katika jina la Yesu.
Ninaweka moto kutoka unyayo, kutoka kwenye nyayo hata utosini, moto, fire, moto, fire, aga, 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 aga.
Ninakuamuru ukamwachie mama huyu, ukamwachie mama huyu, agano huru, agano huru, agano huru, agano huru, agano huru, agano huru, agano huru,
Yesu amelipa deni, amenituma nitamke, amenituma nitamke, alilipa deni, adaiwe binti huyo, amenituma na ujira, amenituma na mafuta, amenituma na nguvu, amenituma na uweza.
katika jina la Yesu Kristo, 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 nguvu ya Yesu
Ule mwali unaruka, moto,